Wakati takwimu zikionyesha kuwa asilimia 75 ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za kilimo, huku wakikabiliwa na changamoto mbalimbali za uendeshaji wa shughuli zao, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwa sasa wameamua kuchukua hatua za kukabiliana na changamoto hizo. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema haya leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akitoa hoja ya kuahirisha bunge.
Serikali imeamua kuanza na kuweka mkazo kwa kuiendeleza kwa kasi mazao makuu matano ya biashara yakiwemo pamba, tumbaku, korosho, chai na kahawa. Mazao haya ni ya muhimu sana katika kuwezesha mkakati wa serikali ya awamu ya tano kwa kufikia uchumi wa viwanda. Mazao haya ndio muhimili wa kutoa malighafi za kuendesha viwanda husika na yana mnyororo mpana wa uzalishaji ambao una fursa ya kutoa ajira nyingi. Mazao mengine ya kibiashara ambayo yatawekewa mkazo ni katani, ufuta, alizeti, mbaazi, ngano na kadhalika. Mheshimiwa Spika, pamoja na fursa kubwa tulionayo ya kuendeleza mazao hayo, kwa kipindi kirefu uzalishaji wa mazao hayo makuu ya kibiashara ulishuka. Kushuka huko kulitokana na changamoto kadhaa zikiwemo kupungua tija katika uzalishaji, baadhi ya wakulima kuacha kulima mazao hayo kutokana na wakulima kukatishwa tamaa na viongozi wa vyama vyao vya ushirika kutotekeleza vyema wajibu wao, wizi, dhuluma kwa wakulima, pia ushiriki mdogo wa maafisa kilimo katika kusimamia kilimo cha kitaalamu. Mheshimiwa Spika, ili kukabiliana na changamoto hizo, serikali ya awamu ya tano imeweka kipaumbele cha kuzipatia ufumbuzi ili kuongeza uzalishaji na kukuza kipato cha mkulima. Moja ya hatua zinazochukuliwa na serikali sasa ni kuyasimamia mazao hayo moja kwa moja kupitia maafisa kilimo na bodi za mazao hayo. Serikali itahakikisha kuwa kila taasisi iliyopewa dhamana kusimamia mazao hayo inatekeleza majukumu yake ipasavyo, sambamba na kuhakikisha kwamba watendaji wake wa serikali wanatekeleza majukumu yao kwa uadilifu na ufanisi mkubwa.